Acha neno kujenga timu. Hii neno kujenga timu waachie hao
Wakina nani?
walioko madarakani ambao wamekuja kututengenezea blindness kwenye macho yetu tusione mbele. Unaelewa? Hiyo ni mifumo ya kutaka kututawala tusijitambue kiakili. Sisi hatujengi timu brother. Ligi ya msimu ujao itakuwa ngumu sana kushinda sasa hivi. Leo naona Gamondi Migeri ameletwa na Singida Black Stars. Unafikiri msimu ujao Singida Black Stars kupata alama zake tatu itakuwa kazi ndogo?
Itakuwa ni ngumu.
Na wana quality ya wachezaji wazuri wakubwa. Unaelewa? Unataka ujipange. Unaelewa? Azam FC wamemleta Ibenge Flint, bonge moja la mchezaji la kocha ambaye miongoni mwa kocha bora sana Afrika. Unafikiri msimu ujao itakuwa ni kazi nyepesi kumfunga Azam?
Itakuwa ni kazi ngumu.
Lazima tujipange, na huwezi kupata ubingwa nchi kama hujawafunga hawa wakubwa. Hujamfunga Yanga, hujamfunga Azam, hujamfunga Singida. Lazima mfunge Yanga mwenye kombe lake ndio chukue ubingwa. Si msimu huu tumemchangia Yanga alama 6. Azam kamchangia Yanga alama 3, kampiga 3. Sisi na Yanga, sisi na Azam nani kibonde kwa Yanga? Jibu mwandishi.
Simba Sports Club.
Hey, sisi ndio vibonde kwa Yanga, tumepigwa nje ndani. Tukachanga alama 6. Alafu leo kuna mwanachama huko, kiongozi anacheza na mangapi uwanjani? Ni mwanachama pekee asiyejielewa na ambaye hajitambui. Huyo kwanza ubongo wake wa akili uangalie mambo mawili. Uongozi lazima uhusike kwa matokeo mnayopata. Wao ndio kila kitu. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kama msimu ujao tutaendelea na viongozi hawa tunao as usual wakaendelea kubaki madarakani, na kuwapia hata aje Messi, hata aje Mbappe, hata aje Cristiano Ronaldo, hata aje nani kwa timu yetu, hata tusajili kutoka mbinguni, simu hii ya Simba haiwezi kuchukua ubingwa msimu ujao wala kumfunga Yanga msimu ujao. Tutafungwa nje ndani na Yanga kama kawaida, kama viongozi hao wataendelea kubaki madarakani. Mwezi wa 9 tunakwenda kwenye ngao ya hisani. Simba tutafungwa na Yanga tu kwa viongozi hawa.
Dokta, una imani na viongozi?
Sina imani kubwa kabisa, 100%. Wao ndio chanzo sisi kufika hapa. Kwanza wametugawa sana. Wametugawa mno. Wametugawa, tumeparaganyika kuanzia kwenye matawi yetu mpaka kwa mtu mmoja mmoja. Viongozi wa Simba wametumia ule mfumo wa divide and rule. Wametugawanya ili iwe rahisi kututawala. Ndio maana wanachama wa Simba hawana nguvu kwa viongozi wao. Huu utoto unaofanyika na klabu ya Simba, ingekuwa ni wanachama wa Yanga, wale viongozi wasingekaa pale.
Wangeng'atuka.
Nakwambia, unajua watu wa Yanga? Yanga wana umoja brother, wanashirikiana, si umoja hatuna. Lile neno nguvu moja liko kwa Yanga, haliko kwa Simba. Unaelewa?
Murtaza Ali Mangungu alivyoingia madarakani alisema ataondoa makundi ndani ya Simba.
Hajaondoa makundi yako mengi tu makundi, na yeye ndio mmoja wa watu analeta makundi. Sasa hivi matawi mengi yamekufa, hayana nguvu, ndio maana hawawezi kumtoa madarakani. Unaelewa? Matawi hayana sauti, na yeye ndio kafanya hivyo. Toka ameingia madarakani hajawahi kusajilisha wanachama miaka 7, toka mwaka 2018 mpaka leo. Leo Yanga wanatuzidi kuingiza pesa kwenye idara ya wanachama, wanaingiza bilioni 9 na milioni 600 kila mwaka kwenye idara ya wanachama. Sisi tumefeli, tunaingiza shilingi ngapi? Kama ikifika milioni 20 hapa nakufa.
Wewe Dr. Mo.
Haifiki hata milioni 10 haifiki. Yaani kwanza inaingiza kutoka wapi? Kwa sababu wanachama wa Simba ni wale wale 5,000 sio 6,000 wa zamani. Unaelewa? Klabu ya Simba imesitisha usajili wa wanachama wapya. Timu itakuwaje na nguvu kama haina wanachama? Hivi vilabu nguvu yake mkubwa, msingi wake ni wanachama. Huwasajili, hujaingiza wanachama hata mpya utawala wako. Wategemea hiyo nguvu? Kazi ya Murtaza Mangungu. Leo wana Simba wengi hatuna kadi za wanachama. Wengi hawana kadi za wanachama. Hawashiriki mkutano mkuu. Wanachama wake ni wale wale ambao kila siku wanampitisha na uchaguzi. Unanielewa eh?
Nakuelewa Dr.
Ndio maana anatama nje ndani, anakuambia oh, hawa wanataka wana malalamiko wafuate taratibu, akijua utaratibu ambao wametengeneza kufuata ili wao wajitoke madarakani hawawezi kufanikiwa, sababu wao ndio walalamikiwa. Unaelewa? Hata katiba yetu imetufunga minyororo, imetufunga kamba. Haitufai hiyo katiba ya Simba. Umeelewa vizuri eh?
Katiba muitaki.
Hiyo katiba itakiwa ifanyiwe mabadiliko makubwa sana, kwa sababu inawafavor watawala, inatukandamiza sisi watawaliwa.
Na nyinyi ndio wenye Simba yenu.
Na haijatoa nafasi ya kumwajibisha kiongozi akikosea moja kwa moja.
Vipi kwenye sehemu ya usajili sasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi? Unaona kuna watu wa kuingia na kuna watu wa kuondoka, ingawa bado hali ni mbaya.
Nikwambie kitu.
Nimekuambia hata tusajili mchezaji kutoka mbinguni, kama viongozi hawa wa Simba wataendelea kubaki madarakani, hatuwezi kumfunga Yanga na wala hatuwezi kuchukua ubingwa wa Tanzania bara. Tutaendelea kuwa vibonde wa Yanga, tutapigwa nje ndani, tutaendelea kuitwa Viola bonge la dada mtaani huko. Na Yanga ataendelea kutuona kibonde. Leo Yanga na confidence ya kutosha. Ameshajengea confidence, akiamka kila asubuhi, akiambiwa acheze na Simba, ni mechi nyepesi kwake, anakwenda kushinda kirahisi. Yaani Yanga kumfunga Simba ni jambo jepesi kuliko Yanga kumfunga Azam wala kumfunga Mashujaa au kumfunga Tabora. Yaani Yanga kumfunga Simba ni kitu chepesi zaidi kutufunga sisi Simba kuliko kumfunga Mashujaa wala kuliko kumfunga Tabora United. Ndio standard ambayo Yanga ameshatengeneza sasa hivi. Hata tukisema leo si Jumaa, Jumatatu Yanga Simba na Yanga Benjamin Mkapa tutachezea, tutapigwa na Yanga bado.
Yanga hii
Kwa viongozi hawa tunao, hawa viongozi hawafai hata kidogo kuwepo. Kwanza wamechelewa kutoka.
chelewa.
Tunashukuru Mungu wameshatoa ubingwa mara 4 kwa Yanga. Watoke basi madarakani. Watuachie timu ijengwe na watu wengine, mwekezaji apate nafasi ya kufanya kazi na watu wengine damu changa ambao wataipeka hii timu kwenye nchi ya ahadi. Unanielewa? Usajili hata leo ukifanyika bilioni 100 kwa viongozi hawa tuzofanikiwa. Wewe wanaacha wachezaji 12. Shema Ronnie Fona anaachwa, Agustino Kojefa anaachwa, anaachwa Musa Pimpi Kamara golikipa anaachwa, Aishi Manula amekwenda Azam.
Nacho pia.
Unanielewa? Wanasajili wachezaji wana gani? Hata watoke mbinguni kwa uongozi huu ambao timu inakwenda kucheza uwanjani inadai posho na mishahara. Hela wamekaa nazo, bosi mwekezaji ametoa hela ila wao wanakaa nazo. Timu inakwenda kucheza uwanjani na saumu. Hatuwezi kufanikiwa kaka. Hatuwezi kufanikiwa kaka. Mimi bwana usajili sasa sizungumzii kwa sababu najua hauna faida na mimi.
Shukrani Dr.
Hata kama tutashangilia usajili, mwisho wa siku msimu ujao tutapigwa nje ndani na Yanga, Yanga atakuwa bingwa.
Wewe usajili haukufurahishi bila kuondoka uongozi.
Hakuna cha, yani usajili hauna maana kama viongozi hawa watabaki madarakani.
Sasa wakati timu nyingine Dr. Mo inaendelea kufanya usajili, alafu nyie mnahangaika na uongozi.
Utoke kwani si jambo la kawaida, watoke tu waingie watu wengine, atasajili mwekezaji tutabaki. Viongozi hawa wakitoka, timu itabaki chini ya mwekezaji na bodi ya wadhamini. Hao ndio watasajili, watasimamia klabu mpaka pale tutakapopata viongozi wengine. Inawezekana kaka. Unafikiri nini sasa ni wakati sahihi wa sisi kujisimamia na kujisahihisha? Kama unaleta kigezo cha kama tuko kwenye usajili. No, kwa sababu ligi ikianza tuambia msite migogoro, ligi bado ligi inaendelea. Wakati huu kabla ligi haijaanza ndio tupigane hapa, si timu inyoke. Unanielewa? Mangungu na watu wake. Watu wache.
Unapotuambia achiwe mdhamini ni kama timu inawekwa leani sasa.
Sawa, kwani tunapata nini hata sasa hivi hapa yeye kilewani? Tunapata nini? Si ndio tunafungwa mara tano na Yanga, tunapigwa
Fika fainali shirikisho.
kaka, tunapata nini? Si bora timu apewe mwekezaji tu moja kwa moja. Si kazi yetu tukifungwa tutamuuliza mwekezaji wakati tumefungwa. Sasa hivi tukifungwa tunamuuliza Mangungu ndo mwenye timu. Si tunamuuliza asilimia 51. Tumuulize nani sasa? Inaumiza sana brother. Mimi sasa hizi nimeanza kukonda. Toka nimefungwa na Yanga nimepunguza kilo 10.
10 zimeondoka. Pole sana Dr.
Kila ukiamka mtaani unasikia Viola, bonge la dada. Kila jirani huku ni kusema mtandaoni tunasema sisi. Utaongea nini mbele ya Yanga kaka?
Vipi kuhusu ile paredi pale Msimbazi?
Hawe acha. Ni aibu kaka. Paredi kubwa wamepiga. Si matusi haya. Leo hali kama atuletea blender pale Msimbazi kweli. Tungekuwa na viongozi wenye uchungu wangeumia lile, wangeumia. Ila hatuna viongozi ambao wana uchungu, wanafurahia na wale kile kinachofanyika.
Wanafurahia blender, kombe.
Tumetoa blender ndo kombe letu kweli pale Msimbazi, mtu afanya hivi, tumefanywa dharau nyingi sana pale Msimbazi siku ile. Unaweza kalia brother. Dharau nyingi, kina Chama pale, kina Mizra Mwenda wanavyoongea shit pale. Ikapigwa sio, ikapigwa nyimbo yetu ya Simba mnyama. Dharau zile. Tungekuwa na kiongozi mwenye machungu, yale angeyakomesha, maana yake ni kumpiga Yanga nje ndani na kuchukua ubingwa mbele yake. Tunaweza kumfunga Yanga nje ndani? Tunaweza kwa viongozi hawa?
Sasa
Hata sasa hatuwezi ya. Yanga kashindikana kaka, Yanga kama Diamond kashindikana nchi hii. Kaka Yanga kashindikana kama Diamond nchi hii. Viongozi wetu si wake na Mangungu wamemweza Yanga wapi? Kama unaweza watoke barabarani tuambie bana mimi sisi tunamweza Yanga hajashindikana. Katupiga mara tano mfululizo kaka, viongozi wetu hawa. Si tumemshindwa manake.
Na wao nakiri kwenye maandiko yao, Yanga ni bora msimu huu, tukubalini ubora wao, tuache viongozi wetu watathmini. Utathmini nini wewe? Faraja za kuongopeana, faraja za kitoto tunaletewa sisi hapa. Utanyonya kesho, utanyonya kesho. Kama watoto wa kuku. Utanyonya kesho, utanyonya kesho, utanyonya kesho, utanyonya kesho. Kesho ikifika as usual.
Ila na wewe unakiri Dr. Mo, Yanga ni bora kuliko Simba.
Yanga ni bora kuliko Simba. Huo ndio kweli. Na wametufunga kihalali. Hakuna vizingishio, tumepigwa nje ndani kihalali.
Hiyo ndio inathibitisha ile Machi 8 mlikimbia.
Kaka, inawezekana kwetu tulikimbia. Kwa staili hii? Inawezekana kwetu tulikimbia. Yanga hatari kaka. Kaka, Yanga balaa. Yanga hata kesho itaka timu na Simba kesho tunafungwa.
Wanasema kama Yanga ligi ya ndani imemaliza, lakini nje inabidi ajifunze kutoka kwa wekundu wa Msimbazi.
Kaka wewe. Kaka, Yanga na balaa kaka. Yanga bado tu kuna vitu vidogo nje anakosea. Kwa michezo kimataifa vidogo tu. Siku akivipatia kaka ataleta kombe la Afrika hapa. Mimi nakwambia kuna ufunguo akiupata wa mechi za kimataifa, akiupata ufunguo ule, kuna siku ataleta kombe hapa Tanzania. Lakini sio kwa viongozi wetu hawa sisi ambao leo kesho, yani viongozi hawaeleweki. Baza watoke tu, wanakaa pale Simba wanatafuta nini? Waondoke, wanang'ania nini? Watoke tu, tumeshachoka. Hawana shabana watakutuambia, watatuambia nini saizi? Hatuna ubingwa mara 4 mfululizo. Wewe miaka 4 unaona ni kawaida. Kwa hiyo sisi ni kwamba wanachama wa Simba kwa pamoja tuwe na kauli moja ya kuwakataa viongozi wetu walioko madarakani. Tukiendelea kuwachekea, hakuna Simba mpya tutakayotarajia sisi, haipo.
Shukrani Dr. Mo.
Kila.